Happy New Year 2025 wapenzi watazamaji. Ninawatakia mwaka ambao uko na mibaraka tele pamoja na afya njema. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka tafadhali. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 31 Disemba mwaka 2024, mwaka uliopita, paliweza kuandaliwa sherehe sehemu zote za Kenya za kukaribisha mwaka mpya. Sherehe za kukaribisha mwaka mpya mwaka 2025. Katika kila hafla walichukua at least 1 minute kupitisha ujumbe kwamba hawamtaki Rais Ruto. So katika hii kanda, wapenzi watazamaji, ninataka niweze kuwazungusha kote nchini, niwaeleze kila event ama kila sherehe ya kukaribisha mwaka 2025 ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Moja kwa moja tuanzie KICC jijini Nairobi. Wananchi walikuwa wamekongamana pale kwenye nyimbo pamoja na maombi ya kukaribisha mwaka 2025. Lakini ilipoweza kufika saa 6 kamili, wananchi walianza kuimba Ruto must go, Ruto must go. And here is the tape.
Alright, sawa. Mmechoka? Sema ikutoke. Sema ikutoke. Kuna ingine mmesahau? Sawa. Because I want us to calm down now.
I'm on DCI. One DCI.
Ah, imetoka. Hizo ndio vitu.
Kutoka hapo, wapenzi watazamaji, ni wapeleke mpaka upande wa Ruiru. Ruiru inapatikana Nairobi ama Kiambu? Sijaelewa vizuri, lakini wale ambao mnajua si mtaniambia kupitia kwa kitengo cha commenting section. Upande wa Ruiru, wananchi saa 6 ya usiku walitoka kwa mabarabara na wakaanza kusema kwamba Ruto must go. Inaonekana kwamba mwaka 2025 utaenda kukua climax cha William Ruto kuondoka mamlakani ama kusalia mamlakani. And here is the tape from Ruiru. Nilikueleza kanda hii itakuwa ni ya kukupitisha kote nchini uweze kuelewa kila sherehe ambayo ilikuwa inaandaliwa, wananchi walikuwa wanatoa hisia zao kivipi. Kutoka hapo ninataka nikupeperushe, nikupandishe ndege ya bure, nikupeleke moja kwa moja mpaka kaunti ya Nakuru ambayo inaongozwa naye Mama Susan Kihika. Kaunti ile ya Nakuru, sherehe za kukaribisha mwaka ziliweza kupamba. Kipindi ambapo ziliweza kubamba, wapenzi watazamaji, saa 6 kamili wananchi waliamua kuimba Ruto must go. Kumbuka kwamba Nakuru County ni kaunti ambayo inabeba watu kutoka Rift Valley, watu kutoka Mount Kenya, lakini wote wakaweza kujiunga kwa pamoja na kuweza kusema kwamba Ruto must go, Ruto must go to Sugoi.
Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must
Kutoka kaunti ya Nakuru ninataka niweze kukupandisha Air Force One ya Kenyan Media, tuelekee katika kaunti ya Ahmed, anaitwa nani? Abdul Swamad Sherif, Mombasa County. Mombasa County nayo wananchi walikuwa na sherehe za kukaribisha mwaka. Lakini unajua nini wapenzi watazamaji? Kipindi ambapo walikuwa wanalipua vilipuzi vya kukaribisha mwaka mpya mwaka 2025, wananchi walitenga muda wao na kuimba kwamba Kasongo must go, Ruto must go. So ladies and gentlemen, nothing is going to change 2027. It remains that William Ruto is going to go home. Sasa ninaomba nikuchukue mbio mbio tumalizie kaunti ya Kisii yake Simba Arati. Kaunti ya Kisii, wapenzi watazamaji, mahala ambapo William Ruto aliko sasa hivi. Tarehe 1 William Ruto alifika Kisii tarehe 31 Disemba mwaka 2024 na alikaribisha mwaka mpya kutoka ikulu ndogo ya Kisii. Kaunti ya Kisii, kulingana na jinsi ambavyo nimeweza kuelezwa, palikuwa na hafla ambayo ilikuwa imeandaliwa katika shule ya upili ya wavulana ya Kisii High School. Ile hafla ilikuwa inaitwa Mkisii ni Mkisii, mahala ambapo Wakisii walikuwa wanapatana, wanaburudika comedy hapa, wanaweka stress kando za mwaka 2024 na wanakaribisha mwaka mpya. Ninaambiwa kwamba saa 6 kamili, and I'm talking this from what I was told. Saa 6 kamili, wapenzi watazamaji, ilipoweza kufika saa 6:02, kipindi cha kukaribisha mwaka, stima iliweza kupotea kwenye ile event ambayo ilikuwa Kisii High School. Kipindi ambapo stima iliweza kupotea ghafla, wananchi wakapata muda wa kuimba Ruto must go, Kasongo must go, Ruto must go. Do you think a miracle is going to happen for President Ruto to win a second term of his presidency?
Shule itosheka hivi stima.
Aha.
Kasongo.
Yaani watu wakipata tu chance kidogo hivi lazima waimbe Kasongo must go.
Kwanza time ilipotea ya kwanza.
Unajua alikuwa Kisii, Kasongo alikuwa Kisii hapa.
Bado wako hapo.
Watu bado ako akapita Kisii. Watu walikataa kwenda. Akaongea na nini na nyumba peke yake tu. Karibu tena. Sasa tusonge mbele tuangazie ni kitu gani hichi ambacho kinafanya wananchi wameweza kumkataa William Ruto mwenye alikuwa ni darling wa wananchi. William Ruto alikuwa anaenda anasimama kama ni Kiambu hivi, ana attract watu zaidi ya 10,000 wanamsikiliza. Anaenda kama ni Nanyuki, Laikipia, watu wanakuja wanamsikiliza. Kisii vile vile. Akienda kama ni Mombasa, Nakuru, watu wanamsikiliza. But within 2 days, William Ruto's famousability has deteriorated. Why do you think Kenyans are angry with William Ruto only 2 years after taking power from Uhuru Kenyatta? Before we look into that, please take your 1 second or two, subscribe, like the video and please share. Tuambie sehemu ambayo ulipo. Happy New Year. Tuambie kama umeweza kuvuka mwaka. Mimi nimeweza kuvuka mwaka, nipo salama salimini, I cannot complain.
Karibu tusonge mbele. Unless a miracle happens, mark my words, unless a miracle happens, William Ruto is going to go home. Unless a miracle happens, ndio William Ruto anaweza akashinda uchaguzi wa mwaka 2027. Without that miracle, William Ruto barabara ya kuelekea nyumbani ni nywe. Sababu number one, it is because of the continuing abduction. Ukipinga serikali ya Bwana Ruto, ukimwambia hapo hujaweza kufanya vizuri, unatiwa mbaroni, unakamatwa. Vijana waliweza kutekwa nyara mwaka uliopita. Licha kwamba mahakama iliweza kuagiza waachiliwe, hawajaweza kuachiliwa. Hatujui endapo wako hai ama waliweza kuuawa. So haya mambo ya abduction yameweza kuwakasirisha wananchi sana, hawataki kusikia story zake President Ruto. Reason number two, ladies and gentlemen, it is because of unemployment. Most of vijana ambao, okay, most of Kenyans ambao walikuwa kwenye hizi hafla mbalimbali, Mkisii, Mombasa, Nakuru, Ruiru, KICC, ni vijana wa Gen Z between 21 years up to 29 or 30. Most of them hawana kazi. Most of them, they are university graduates. Wamesubiri, wameapply hapa na pale, kazi hawajaweza kupata. So because of unemployment, wanahisi kwamba William Ruto aliweza kuahidi kipindi cha kampeni kwamba atawapea kazi, lakini hizo kazi hajaweza kuzileta. The only option for them is to sing William Ruto must go. Number 3, unfulfilled campaign promises. Mpaka sasa hivi hajaweza kufulfill yale ambayo aliweza kuambia kipindi cha kampeni, atawaundia barabara, ajira zitapatikana, hapata kuweko na abductions pamoja na mambo mengine. Number 4, it is because of high taxation. Mwananchi akikumbuka kwamba ameweza kuvuka mwaka na ushuru ni ule ule, na maybe ataenda kuongeza ushuru mwingine, wanakasirika na utawala ambao kwa mamlakani, wanaimba Ruto must go. Number 3 or number 5, it is because of Ruto's continuous lies. Ukiweza kusikiliza hata hotuba ambayo Rais Ruto aliweza kuitoa kukaribisha mwaka mpya mwaka 2024, it was full of lies. Mara akasema mwaka huu sasa utaenda kukaa mwaka mzuri kushinda mwaka 2024. The same same message ambayo President Ruto alipeana kipindi ambapo aliweza kukaribisha mwaka 2024 December 2023 tarehe 31st, alisema kwamba mwaka 2024 utaenda kukaa ni mwaka mzuri. Mwaka 2024 ukakuwa mbaya kabisa, maandamano hapa na pale, Ruto hataki kufanya kazi, madeni ni yale anakopa, ushuru ni ule anatutoza mwingi. The same same message ambayo aliweza kupeana 2023 when we were welcoming 2024, he has repeated it 2024 when we welcome 2025. Eti 2025 ataenda kurekebisha tabia zake. Do you think William Ruto ataenda kurekebisha kweli? So because of continuous lies ndio iliweza kuwafanya wananchi wakamwimbia Kasongo must go, Ruto must go. And if President Ruto is not going to change, he is going to see wonders, noisy, and the true colors of Kenyans. Happy New Year. God bless you. I wish you all the best in this 2025. Please put your effort. Please put your commitment in whatsoever you do. God bless you. Asanteni sana.